Mtazamaji hujambo, na kukaribisha tena katika kituo hiki cha ripoti. Ni kupashe ya kwamba baada ya kuitisha kikao na waandishi wa habari ofisini mwake, mwenyekiti wa kamati ya bajeti aliyefurushwa kutoka bunge la kitaifa na ambaye ni mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro sasa ameacha Wakenya na wadadisi wa masuala ya kisiasa wakiwa na maswali mingi bila jibu. Mtazamaji, kwa nini nikueleze hivi? Mwanzo ningekuomba kwa moyo mkunjufu ubonyeze subscribe button na alama ya like chini ya kituo hiki cha ripoti nambari 2 nyuma ya kuna kwa masuala ibuka na yanayojiri katika ukumbi wa siasa.
I know there is what I want to say, but I also know there is what you want to hear. And that is the nature of the work we do, and that is the nature of your work. If you allow me today, I called you in this particular office because you have come here before, most of you, in terms of coverage of budget making process. And I called you specifically here because that is actually the agenda.
Baada ya Ndindi Nyoro kudida kuongelelea hali ya siasa hapa nchini na kudai kuwa mjadala wa mwisho wa kisiasa baina yake na Rais Ruto ulifanyika mwezi Oktoba mwaka jana, sasa madai na tetesi mpya za uhusiano baina yao zimefichuliwa. Katika ripoti fupi iliyoweza kusambazwa na chapisho la mwandishi mmoja katika mtandao wa Twitter limesema, a reliable source close to Kiharu MP and William Ruto has confidently informed our desk that the decision to remove the Kiharu legislator from the position of the chairman of the Budget and Appropriation Committee was a strategic move intended to position him to create division within Mount Kenya. Kulingana na madai ya mwandishi huyu, hata ingawa haijaidhinishwa na vyanzo husika, ni kwamba Ndindi Nyoro alijua tangu mwanzo atatolewa kama mwenyekiti wa kamati ya bajeti, ikiwa kama hatua ya kimkakati ya kisiasa yake Rais Ruto iliyokusudia kuunda migawanyiko ya kura katika eneo hilo la Mlima Kenya. Tetesi ni kwamba Rais Ruto atamfadhili Ndindi Nyoro katika uchaguzi wa mwaka 2027 kama mgombea rais, nia ikiwa ni kutumia ufuasi wake Ndindi Nyoro katika eneo hilo ambao kwa hakika asilimia kubwa itampa kura Ndindi Nyoro, hivyo basi kufikia mikakati ya kisiasa ya kugawa diposa utawale, kwa kuwa inaaminika eneo hilo la Mlima Kenya ndio tisho kubwa kwa Rais Ruto kwa azima ya muhula wa pili kama rais wa Kenya iwapo atapiga kura kwa umoja. The last political discussion I had with the President Ruto was before October of last year. Kutokana na ukweli ya kwamba Ndindi Nyoro hakubainisha aina ya mjadala wa kisiasa waliofanya na Rais Ruto, huenda tetesi na madai za mwandishi huyu ni za ukweli. Jisikie nyumbani katika kituo hiki na unijuze maoni yako kwenye sehemu ya maoni. Hapa ni Nemu Media.